Haya mambo yanachosha. Hivi unafikiri unatoka nyumbani huku unatumia hela, unatumia gharama kila kitu, unakuja kuangalia upuzi kila siku hapa.
Poleni sana.
Mwisho wa siku watakuja kuangalia mpira wenyewe, watakuja kuangalia wenyewe uwanjani kwa sababu mambo sio kama mambo kama haya. Wachezaji tumesajili na tumeletea wachezaji wazuri. Mwisho wa siku hamna kinachofanyika, mara amefukuzwa kocha, mara sijui siasa kwenye mpira bwana. Tulijipanga kushinda, hatukujipanga kama hivi. Hana tujipanga kama hivi.
Timu yenu imewadisappoint sana.
Ni disappoint sana yani ya hii. Sababu sishachoka sasa. Unajua mtu unatoka nyumbani unatoa kiingilio, unanunua jezi, unafanya kila kitu kinachowezekana.
Unanunua tiketi.
Ananunua tiketi, alafu unakuja uwanjani, alafu mwisho wa siku sisi unakuja matokeo yanakuwa haya kila siku. Yananichosha, yanatia hasira.
Pengine labda nini kifanyike ili kuweza kuweka vizuri timu yenu?
Mimi naona mimi mara ya mwisho kuzungumza nilisema hivi. Uongozi watujue namna ya kutufanyia hivi anavyotufanyia uongozi kwa kweli. Sababu uwanja ushakuwa mgumu kwetu. Kwani hizo kamati hizo uwanja ushakuwa mgumu kwetu. Huu uwanja ushakuwa mgumu. Kila tukiingia hapa sisi ni kufungwa.
Hamuelewi.
Kila tukitia mguu hapa sisi ni kufungwa, ni kufungwa, ni kufungwa. Hawa viongozi kama vipi wajitathmini namna ya kufanya. Kila siku sisi tu, kila siku sisi.
Mnatamani pengine labda mbadilishe uwanja wa kucheza?
Tubadilishe uwanja na viongozi waangalie namna ya kufanya. Haya mambo yanachosha dadangu.
Mimi sasa endapo leo mtu naacha kucheza mpira, jamani, tuwafurahishe mashabiki zetu, siwalalamikie wachezaji hata siku moja, hawahusiki na ulalamikia uongozi na jamani, tunataka kama inashindikana tuachie timu yetu, kama inashindikana tuachie timu yetu, tunaumia, tumewachoka.
Hawahusiki. Mmewachoka. Walisema tatizo ni kocha, meneja Pantepa ameondoka.
No, no. Hata kama tatizo ni kocha, haya meneja kaondoka, leo utamlaumu Matola tena? Kwa sisi kila siku tutakuwa tunalalamika kocha, kila siku tutakuwa tunalalamika kocha, sio kweli.
Na mmepoteza kwa idadi ya mabao mawili, pengine ni kitu ambacho hamkutarajia kabisa.
Yaani dada, sikutarajia kama Azam anaweza kunifunga goli mbili kwa sababu nimeshasuluhu naye zaidi ya mara 4. Umenielewa? Nimesuluhu naye mbili. Leo hii nilikuwa najua mimi leo narudi na pointi 3 zangu. Umenielewa? Mimi nitachukua ubingwa wa ligi kuu kweli. Ukiniambia mwenzangu leo sio matumaini mapema, lazima nipoteze matumaini mapema kwa sababu inaonekana kwamba mimi leo hii nafanyiwa hivi na hasa nitaenda wapi mimi?
Mmeanza kupoteza matumaini mapema Naima.
Nitashinda goli kadhaa. Nikishinda mimi goli. Kwa hiyo mimi nitakuwa nashinda hapa na Mbeya City.
Na Mungu.
Nashinda hapa na Namungo. Naona Mungu wenyewe Mbeya City yenyewe. Mbeya City haipata kadi nyekundu. Elewa ninachokwambia.
Ndio mkapata ushindi.
Saa hizi timu zimejipanga. Yaani sisi tunatakiwa tucheze mpira unaoeleweka.
Kwa hiyo viongozi wabadilike.
True.
Uchaguzi mwezi wa kwanza.
Yeah. Uchaguzi mwezi wa kwanza. Na sisi mashabiki ndio tunachokitaka. Uchaguzi mwezi wa kwanza. Tunaomba jamani, tunaomba kama imeshindikana timu haiwezekani, watuachie mashabiki wenyewe timu yetu.
Mtaiweza kuendesha timu kweli?
Tutaweza. Wadhamini wengi. Mzamiso, wadhamini wengi, tutaendesha tu timu. Yaani dada, nataka nikwambie, hamna siku niliyoumia kama leo mimi kufungwa na Azam.
Pole.
Nimeumia sana.
Pole Naima.
Nimetoka nyumbani najiandaa, nimetumia gharama zangu, hamna mtu, hamna kiongozi, hamna sijui nani ananilipia kiingilio hapa. Unanielewa? Na gharamia, ujue mimi nakaa wapi. Natoka nakuja kabisa kushangilia timu yangu, alafu nakuja kuona upumbavu kama huu. Sio kweli. Ila mimi nataka niongee kitu cha kwanza, wachezaji siwalaumu.
Hata kidogo.
Yaani hata mmoja simlaumu, hata mmoja. Simlaumu mchezaji hata mmoja. Ila tunaomba uongozi watuachie timu yetu. Kama wanashinda kuiendeleza, watuachie timu yetu.
Pole ni sana.
Sisi zinaima. Nishaongea, naumia. Ilipo Simba nipo.
Na haujaichoka.
Nagharamia mwanachama, nagharamia kitu chochote. Yaani mimi naweza nisitoe hata gharama za watoto wangu, naweza nisitoe nini, nisitoe huduma kwa shangazi zangu, kwa mama zangu, kwa bibi zangu, nikatoa kwa timu yangu.
Ukatoa kwa timu yako.
Niambie naumia kiasi gani?
Wanatakiwa wakupe furaha.
Na naumia kiasi gani dada?
Pole sana.
Nimemaliza.